Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Tukiwa tuendelea na darasa yetu ya Bulughul Maram, tukiwa tuko katika mlango babu izalatun najasa, ambapo kama tumebakisha hadithi tatu ama nne tumalize mlango huu ili tupate kuingia babu wudhu. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaghsilu al-mani thumma yakhruju ila as-salati fi dhalika ath-thawb wa ana anzuru ila athari al-ghasli muttafaq alayhi. Wa limuslimin laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam farakan fayusalli fi. Wa fi lafdhin lahu laqad kuntu ahukuhu yabisan bidhufri min thawbihi. Mwanzo tukijaribu kusoma hadithi yetu iliyopokewa na Nana Aisha Ummul Mu'minina kwa pamoja lafzi ya Kiarabu, kisha tukiingia tafsiri na tukieleza maana ya hadithi. Asema Nana Aisha mapokea hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yaghsilu almani, akiyaosha mani, thumma yakhruju ila salati, kisha kitoka kenda kuswali, fi dhalika thawb, na nguo ile ile ambayo kama iliyoingia manii. Wa ana andhuru, na Aisha sema na mimi naangalia ila athari alghasli, ile athari ya kuoshwa. Muttafaq alayhi. Na hadithi kama hii, kabla tujaja hadithi ya mbele, utaona kuna zapingana, na tutaeleza kwa sababu gani. Na Aisha pokea Mtume sallallahu alaihi wasallam yaghsilu almani, akiosha manii. Mwanzo manii nini? Kabla tujaenda mbali, manii yatoka kwa mwanamume na kwa mwanamke, lakini kwa mwanamume yana nguvu zaidi. Yu'rafu bitadafuqihi, ukitaka kujua manii yatoka kwa nguvu na wahisi raha na ladha isiyokuwa na kifani, hasa ikiwa ni mwanzo. Na kadhalika mwanamume kama huyu, ama sisi wanaume, kuna madhii yatutoka pia, kwa wanawake pia kuna na madhii, kuna na mikojo, zote zatoka katika tundu moja. Manii ni twahara kwa madhhabi ya Shafi. Hanafi wakataa, asema manii ni najisi. Tutaeleza hapo. Kisha mwanadamu kutoka na madhii. Madhii kitu gani? Kabla tukienda mbele tujue manii. Madhii yatoka ikiwa mtu yuatezateza na mwanamke ana shahwa shahwa, kutezateza na yeye. Hata si mwanamke, wengine hata shahwa zao ingia mpaka kwa wanaume na wanyama, hutoka ile madhii. Nao ni maji ya kuambata ambata hivi meupe, yana uzito, lakini si kama manii. Madii yamtoka mtu akiwa amechoka ama amefanya exercise, mazoezi. Na hapa pia ndugu zangu, tutahadharisha watu huenda kwa wakati za mipira wakaja msikitini bila kwenda kujiangalia, wakija wakatawadha tu wakaswali. Lazima ukisha kupita umri, ukisha kufika shababu miaka 15 kwenda mbele, 16, 17, yale madii yatoka wenyewe. Hata ukibeba kitu kizito, gunia kama mfano mahamali au vitu vingine, yale madii hutoka. Kwa hivyo lazima mtu mwanzo aingie chooni ajiangalie, yametoka, utie maji tu, yale hutoa maji basi. Hata madhii pia hutoa maji, hata kama ile nguo imeingia ukaitiatia maji hivi, ukaisafisha safisha kidogo, ukaikamua, ukaivaa, ukatawadha, ukaswali, haina haja uoge. Sasa vingi, kwa sababu usomi wetu umekuwa ni mfupi, usomi tu wa hivi hivi tu, Kwamba watu wengi hawajui, watu kutoka mipirani, watoto wetu, ndugu zetu wameteza mijasho wakatika kule, wakija wametoka na madii, hata habari hawana, utawadha ukaja kuswali. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kutakuja mzama, yani wakati mtu atakuja peponi ambaye wewe hukuswali swala hata moja. Ya Rasulullah, mimi nina miaka 60 shekhe, na swali siku zote, nikifa miaka 60 nao 70. Upo hujui tohara zako, hujui namna tohara. Hivyo ni muhimu sana mtu kujua madini. Madinga utajua pale ukiwa una raha raha, wataka kufanya kitendo, basi ile madhi hutoka. Sasa haya manii, kisha hadithi ikapokewa na Muslim atuambia lakad kuntu afrukuhu, asema na Aisha, nilikuwa mimi afrukuhu. Yani hadithi hii utaona hapo mwanzo Mtume sala salam asema kwamba mimi Mtume alikuwa yaghsilu mani, kisha akitoka kenda kusali. Hii nasema lakad kuntu afrukuhu, mimi nilikuwa naisugua, nasugua min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, naisugua ile nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, farakan, kusugua, fayusalli fi, Mtume akaswali nayo. Hii ni hadithi kusema kwamba naisugua na imekuja na taukidi farakan, ni kwamba haina mushkili. Siku zote kitu kija taukidi ukimetilia nguvu, kwamba kuna manii akaisugua ile manii, kisha khalas, alipoisugua ile manii ilipoondoka ile Mtume akaswali sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi ya kwanza ikisikiza vizuri, asema yaghsilu manii, akiosha manii. Ndio wanazuoni akaja hapa wakasema kwamba kila kama kile kitu cha kuoshwa ina maana ni najisi, kwa sababu kama si cha kuoshwa singekuwa si najisi. Wakasema wanazuoni katika ikhtilafati, katika kukhalifiana, wakasema kwamba baadhi kila mtoto yake, kama mfano hii kauli ya Nana Aisha kuntu afruku, hii ndio ilipokewa na Imamu Hanbal na Imamu Shafi, hadithi hii kwamba manii tahara, kwa sababu Nana Aisha alitukua ile nguo akaisugua peke yake, kisha Mtume akasalia nayo. Kwa hivyo hii nguo ina mushkili, ni tahara. Haya yaonyesha haya manii kwamba nini ni tahara. Lakini ile hadithi nyingine Hanafia na Maliki, Imam Maliki na Hanafi, hawa wakatoa dalili wasema kwamba neno la Nana Aisha, hadithi nyingine apokea sema in kana ratban faghsilihi, yani kwamba ile manii ikiwa maimai ifanye nini nguo ioshe. Kwa hivyo kitu cha kuoshwa ni kitu kwamba hichi kitu ni najisi. Nataka mjue sana, Imam Maliki ndio shekhe lake Imam Shafi, Hanafi ndo wa kwanza Abu Hanifa akiitwa Imamu al-A'zam, huyu aliwaona masahaba swali soma kwa sahaba. Lakini watu walikuwa wanaihtiramu katika ikhtilafati, heshima, kila mtu akimheshimu mwandani wake. Wasema kwamba in kana ratban faghsilihi wa in kana yabisan fafrukihi, ikiwa ile nguo yale mani maimai osha. Kina Hanafi, Abu Hanifa kashika hapo kwamba hichi kitu nini najisi, lakini ikiwa kikavu fafrukihi, ndo kisugue utoe tu kwamba hichi kitu kinkauka. Kwa hivyo wakasema kwamba lazima kile ile nguo ioshe, kisha yaonyesha kwamba hichi kitu ni najisi, kina uzito, kwa sababu haikuja faghsilihi kisha fafrukihi. Na huyo huyo na Aisha ummul mu'minin ndo kisha akasema wal asah wal awwalu asah, hii ya kwanza ndio imesihi zaidi, in kana ratban faghsilihi liquwwati hadithi. Katika ikhtilafati nyingine maneno kwa mengi, lakini tutafupisha sema al-aslu, kuna mfano sema al-ibaha, sio yani kitu chochote tikiwa ni mwanzo huwa ni halali mpaka ikija hadithi kwamba hichi kitu ni haramu.
Sasa hapa asema ikiwa hii manii najisi, mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, min baini farthin wa damin nini labanan khalisan saighan lisharibin, yani baina ya choo na baina ya damu, katikati ya pita maziwa, iwe ya mnyama iwe ya mama. Kisha saighan lisharibin, wasikia raha wale wenye kunywa maziwa, lakini asili yake yatoka kwenye choo na mikojo yapita katikati. Wewe ukinywa kama umpanda pressure una sumu, mpaka kuna maziwa, ukinywa maziwa pale pale zile zitu. Asema mbona haya yamepita ndia hiyo, ikiwa nyinyi mwasema kila kinachotoka katika tundu ya mikojo kwamba ni najisi, hata hii pia imepita kaina damu na choo na ikapita ikatoka maziwa ikawa ni sharibu. Kwa hivyo hichi kitu pia ni tohara. Na kwa nini tohara? Akasema hii manii ni kitu ambayo kwamba yuombiwa mwanadamu, kitakuwaje kiwe najisi katika hivyo? Sasa hapo ni mazungumzo marefu ya ikhtilafati za wanazuoni kwamba haya manii lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayafanya ni najisi, na watu hulala mara nyingine wakaota wakachefua mabershiti yao matandiko yao, basi itakuwa ni kazi na dini ni sahali. Kwa hivyo usahali wetu tukifanya najisi itabidi sasa ile mabershiti yaoshwe yafuliwe, huyu pengine ni boarding, mabarobaro magodoro yatolewe, barobaro wote wamechefua kwa siku moja. Kwa hivyo kutakuwa na uzito. Tutukulie mfano wake, hayo si maneno yangu, ni akwali. Sema kama kina Uzai wasema kwamba tutukulie mfano wake kama ule paka aliozoea nyumbani hatoki, tukaambiwa ni tohara kwa sababu mtawa lakini kina na hii kuheshimu madhhabi, kile kina Hanafi na Imam Malik wakataa, na wengineo mashekhe wengine wasema hichi kitu ni najisi kama mfano wa najisi nyingine, kama mikojo uliosema ikiingia uioshe basi, kwa hii hadithi. Hawa wengine wakawaliza wakasema tutukulie haya kama makamasi. Makamasi kutoka najisi, sio kutoka kama makamasi, basi utafuta tu basi, kutoka makamasi, kutoka mijite yale, kutoka ninio za masikio, uchafu. Kwa hivyo tutukulieni hivyo. Lakini akasema la, hii manii yatoka kwenye tupu. Kwa hivyo chochote kinachotoka kwenye tupu huwa kina unajisi. Lakini madhhabi yetu asema illa almanii fa innahu tahir. Ndio hapa asema lakad kuntu afruku, nilikuwa nikimsugulia. Na hapo tuoneshwa mke namna kumheshimu mumewe. Kwa hivyo mke aweza kumwoshea nguo yake mumewe hata kama imeingia manii, akayomsugulia yomoshea, kama Nana Aisha hapa akitumia min thawbi Rasulillah sallam farakan fayusalli fihi, na akiswalia. Lafzi nyingine asema lakad kuntu ahukuhu yabisan, nilikuwa nikikaruza nikikunakuna, yabisan, imekauka kavu, bidhufri, kwa kucha yangu, min thawbi, nguo yake, nikitukua nikikaruza karuza, yale manii yashakauka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akitukulia nguo ile ile akaenda kiswalia. Lakini hawa waliotoka najisi wakwambia kwamba kitu kisha kukauka kisha kuingia katika mwili wako huwa kina harufu pia. Kisikize kwambia, utakisikia kina harufu. Kisha alipotoa aya hiyo wasema la'alla bainahuma hajizan, pengine watasema kwamba kuna kizuizi, Mwenyezi Mungu ana vizuizi ameviweka, ndio ile maziwa yakatoka yakawa ladhatan lisharibin, sio? Hawa wakasema al-aslu adam, al-aslu asili ya kitu mwanzo ukiwa hakiko kisha kikauka Akawekwa. Asili ya mwanadamu, mwanzo mwanadamu alikuwa hayuko, kisha mwanadamu akawekwa. Hivyo hichi kitu ni asili chake haikiko, kisha chikaja tu, chikaja chikafanya kazi yake, kisha basi. Kwa hivyo ndio wakatoa wakasema, madamu kitu kama hivyo huwa kama choo vile, kama mikojo, itachukuliwa ni hukumu ya najisi. Kwa hivyo hapa hadithi hii pia tufahamisha utendakaji ama mwanamke namna ya kumtumikia mumewe kisheria. Wa an Abi Samhi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yughsalu min bawli al-jariya wa yurashu min bawli al-ghulam, huoshwa mikojo ya mwanamke, mtoto cha kike huoshwa mikojo yake, na mikojo ya mtoto wa kiume hurushiwa maji, urashu, hunyunyiziwa maji. Hapa lakini tutataka tutukulie kifikihi ni kwamba hawa watoto hawajala ghairul labani, isipokuwa nini? Maziwa. Sisi watoto wetu kwa jamii yetu ya Kiswahili, kisha kufika mwaka miezi 6 uambiwa huyu hashibi ya maziwa, utafutwa ziazi akavurunyiwa akatokomezwa nazo. Ndio pale ukaona mtoto mahoma, mtoto uteuka tu kila wakati, kisha tumpeleka hospitali kwa sababu kimashini chake nkembamba, humtokomeza kwa ziazi tu. Nini hata kikero la kulia? Yani mtoto kwetu akilia, jamii yetu sharuti apewe chakula. Mama kitu cha kwanza hajashiba. Ndipo pale tukiinukia watoto wetu wakapenda kula miroho. Ule kuwa roho ule mtoto usimtukie, ni yale malezi maskini wale wazazi wetu wanavyotulea na kuwapa heshima, hutelea malezi ya kula kila wakati. Na tukiinukia tukawa mapapasi pia kila wakati watataka kula. Lakini jamii ya watu wengine namna malezi wanavyolelea watoto wao, hulelea mtoto kwa time, masaa fulani nitampa chakula kiasi fulani, hata akilia, hata akitokea na jambo gani, mtoto huyu usimpe chakula. Yote kwa vile vile nyenendo za kama ni kidaktari, kitiba, huwa pengine daktari humwambia huwa pengine ameumwa na tungu au pengine tumbo la muuma, kwa sababu ni mtoto mdogo, ule anga alioingia ni anga pia na yeye apigana na leo upepo apate kuzoea ile mazingira. Kwa hivyo sisi kutokomezana, kisha utasikia mama ukwambia haya maziwa hayamshibishi. Nani alikwambia kama maziwa hayamshibishi mtoto? Wayamshibisha ni katika zile ninio zetu. Kwa hivyo watoto wetu kama Kiswahili itakuwa katika hadithi hii hawako hao. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike akizaliwa tu, madamu la ziazi upawa sijui porji sijui akapawa nini mbegu saba apate kuwa na afya. Kwa hivyo ile mikojo yake itakuwa sasa. Hapa mikojo inayozungumza ni hawajala isipokuwa maziwa. Mtoto wa kiume akikojolea mikojo yake utarusha maji tu, utanyunyiza maji khalas. Mtoto wa kike akianza akizaliwa tu hajala isipokuwa maziwa, ana mwezi ana wiki, akikojolea yeye najisi yake utaiosha kama kawaida, utaiosha. Lakini ya mwanamume utaitetea maji, utakwenda kuswali, ina neno. Lakini ya mwanamke mpaka uioshe kama vile kuosha najisi ya mikojo ya mtu mzima. Kwa nini hapo sasa? Wanazuoni wana akwali, wasema mwanzo dasturi, sinaja kuwataja jina, ni wengi wanakizungumza. Dasturi ya Waarabu wakati wa nyuma walikuwa wakipenda sana watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Utaona kuanzia watoto wa kiume wakizaliwa wauawe, sio hawataki, kwa sababu ule utawala wakati wa Nabii Allah Musa, wakati wa ikisha kaja kafika wakati wa maswahaba, mtoto akizaliwa kike afanya nini? Auawe. Hata Saidna Umar pia alimpitia hiyo wakati huo, sio mtoto chake cha kike amfukulia kaburi akizike. Sasa wakati kama ule uliofika, ni tarehe yake ni ndefu, ilitokea tarehe kwa sababu wale wanawake walitia aibu. Basi wakati ule mfalme akasema, basi kila mtoto wa kike, kwa mapigano makubwa yalisuka, mtoto wa kike akizaliwa, mwanangu, watoto wangu wamenitia aibu, walishika upande wa kule na wakaolewa na jamii ile. Ni tarehe ndefu katika kiswa.
Wakaolewa na ule bwana alikuwa hataki waolewe, akija akaona wale watoto washaolewa kule, akasema hii mbegu ni mbaya, kwa hivyo mtoto wa kike wote akizaliwa uwawe. Sasa hiyo ikafika kwa maswala mpaka kaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati wa ule mtoto wa kiume akizaliwa, Waarabu hufurahi sana akipata mtoto wa kwanza, akipata mtoto wa kiume, kusema huyu ndio ni mimi, huyu ndio ni mrithi, huyu ndio atakuwa mchapakazi na mengineo. Kwa hivyo wanazuoni akasema labda hizo ni katika, hakuna hadithi hapo, labda pengine kuchukuliwa hukumu hii kwamba huyu mtoto wa kiume amemzoea sana baba, na kila kwa mara ule baba vile yuwampenda yuwa mbeba beba. Tuchukulie mfano ule ule asema kama ule paka. Kwa hivyo ndio utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi kwamba yeye alipokuwa kiswali, Saidina Hasan na Saidina Hussein wakija wakimparaga mpaka juu. Kwa hivyo lazima wale watoto wadogo watakupigia mikojo sasa kidogo. Kwa hivyo itakuwa ni kazi, kila kikojolea wewe uende ukaioshe nguo. Maanake hii hadithi ipo kwa Saidina Ali amepokea hadithi kwamba yeye mtoto wake Hasani alikuja akamparaga akamkojolea, akaonekana ametia maji tu akanyunyiza kaenda kaswali, hajala isipokuwa maziwa. Wengine akasema la, hii yaonekana huyu mwanamke, huyu mwanamume akitaka kupata mikojo huwa paipu yake ndogo, tundu yake ya mwanamume, ya mwanamke iko wazi zaidi. Sasa akitaka kupitisha ile mikojo kidogo huwa yapigana ile mikojo mpaka yatoke. Kwa hivyo yakipigana mpaka yatoke, kuna vitu fulani pale ndani vimebakia, ile mikojo inatoka kwa tabu kidogo kwake yeye, hayakuwa sana. Huyu mwanamke mtoto wa kike yake yako through, katoka kwa haraka sana. Kwa hivyo huyu yake yana nguvu kuliko ya huyu wa kiume. Akwali zikaja kama hivyo na zinginezo. Kwa hivyo katika madhhabi ya Imamu na Shafi kwamba mtoto kama hajala isipokuwa maziwa, najisi yake hunyunyizwa maji wa kiume, wa kike itaoshwa kama kuosha nyingine. Na akwali ndugu zangu ni nyingi, lakini tumependa kueleza akwali hizo mbili. Wan Asma binti Abu Bakar, huyu ni mtoto wa Sayyidina Abubakar, ni Asma, asema na Nabia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema fi dami alhaidhi, katika damu ya hedhi, yusibu thawbu, iliyopata nguo, yani nguo imepatikana na damu ya hedhi. Tahutuhu, asema utaisugua, thumma takruduhu bilmai, kisha utaitia maji, yani utaisugua kwa vidole vyako, kisha utaitia maji, utaisha kwa maji. Thumma tandhahu, kisha utainyunyiza. Thumma tusalli fi, kisha usalie. Asma binti Abubakar huyu ni mkubwa wa Nana Aisha takriban kwa miaka 10, ni mkubwa wake sana wa Nana Aisha takriban miaka 10, na alikufa Maka huyu, na aliishi takriban miaka 70 na wengine sema mpaka miaka 100, hata jino lake moja halikutoka, na tarehe zake pia ni ndefu. Kwa hivyo hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kuhusu damu hedhi. Damu kama hii hutoka mwanamke. Kuna damu hedhi katika fiqh, sio? Kuna damu istihadha, kuna damu nifas na kuna damu wilada. Zote hizi hutoka mwanamke. Na hedhi kama tunavyojua na nifasi kama tunavyojua, mwanamke akipata hii huwa haruhusiwi kuswali wala haruhusiwi kufunga, lakini fungo yake atairudia, swala yake kusamehewa, halipizi swala. Ana siku zake, wenye siku 7, wenye siku moja, wenye mwezi mfano, wenyewe wajua ile idadi zao kulingana na zile nguvu zilivyo. Kwa hivyo hapa tuonesha kwamba hii damu imeingia kwenye nguo, ifanyweje? Asma alikuwa muuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na wakati wa nyuma si kama sasa. Akamwambia tahutuhu, yataka uisugue ile kama imeingia ile hedhi pale, kwa sababu sasa kuambia, kwa sababu wakati wa nyuma si kama sasa. Sasa kumekuwa vitu ambao kwamba zile padi na nini nzuri za kabidhi, ile nguo yake haiharibiki. Zamani wanawake zamani mpaka tukue khirqa tambara, walifunge tambara ama tukue nini, ile tambara likiroa sana, ile damu itoka nyingi, mara nyingine ingie kwenye nguo itoke, masala kaja kama ama watatia pamba, watatia nini. Sasa kisha kuvaa ile basi, umeelewa? Sasa hapa ndio akamwambia Mtume, akamwambia tahutu, isugue, thumma takhruju bil ma, kisha uioshe kwa maji. Kimaliza kisha kunyunyiza maji, waweza kuswalia tu, haina mushkili yoyote wala haina wasiwasi. Hiyo ndio mafuhumu ya hadithi kama hiyo. Tukimaliza hadithi ya mwisho, ana Abi Huraira, manake kulingana hii yusibu thawbu, wengine walikuwa wakitukulia mtu akipata ile damu ikiingia kwenye nguo, basi yule mwanamke mzima najisi. Yule mwanamke mwanzo, wakati wa nyuma, ashei kukumbuka kitu cha nyuma kilopita. Wakati wa nyuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hajaja, kulikuwa mwanamke akipata damu ya hedhi kutukuliwa akafungiwa kama mnyama, kama kufungiwa mbuzi na kondoo, wakaikwa nde ya mui, wakafungiwa kwenye banda. Nakwambia sisi hakuna watu watakao kumshukuru sana Mtume zaidi ya sisi kuliko wanawake. Aliwaokoa sana. Yaani wakati wa nyuma, ndugu zangu, wanawake walikuwa wakifanywa ni chombo cha starehe. Wewe una shahawa zako, ukae ulale naye khalas, akufurahisha. Lakini akipatikana na ada tu, wewe alikuzalia wana, alikuzalia wajukuu, maskini akakubebea mimba, humtukua kama kumtukua mbuzi na kondoo, atake asitake, akapelekwa nde ya mui. Chakula namna alikuwa kipewa, baki yake wakatili kama aliyokujela, mpaka utahirike uje huku mfurahishe mumeo. Mpaka kaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mkombozi jamani. Leo kwa leo kuambia albakhilu idha dhukirtu fala tusalli. Mimi bakhili msikie mimi Muhammad natajwa, hata uwezi kuniswalia ukasema Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Hakuna. Tukiingia katika khaswezi zake ni ndefu, lakini hapa tutakumbuka sababu ni hedhi. Mtume ndo akaja. Tufikiria alitumia hikma gani na busara gani mpaka kuonesha wale watu hawa ni wanadamu. Kisha na vile vile mwanamke akastiriwa akaheshimiwa mpaka akifa. Mwanamke huwekwanga lafatani, sio mashuka mawili, akavishwa na kamisun na khimarun, kustiriwa ule uchi wake mpaka akifa. Uislamu. Lakini sasa amewekwa paruanja, mwanamke ndio kivutio cha kila project na kila biashara na kila business za mwanamke, hasa kwa watu. Kwa hivyo hapa ndo tumeeleza mambo ya hedhi. Mtume sala sala akamwambia isugue tu ile nguo, wala wewe uko sawa, ile nguo tu imeingia, wala usimwone mke wako iko vile ukamtukia mpaka yeye. Wa Abi Huraira radhiallahu anhu qala qalat Khawla ya Rasulullah fa in lam yadhhab ad-damu, ikiwa damu haikuondoka. Qala, Mtume akajibu yakfiki alma'u wala yadhurruki atharu, ya kutosheleza wewe maji wala athari haikudhuru. Na hadithi hii akhrajahu Tirmidhi wa sanaduhu dhaif, sanadi yake dhaif. Kwa nini wasema kwamba Khawla hakuna hadithi isipokuwa ni moja au mbili tu, ana hadithi nyingine Khawla. Kisha na asili ya najisi yoyote yaondoshwa kwa nini? Kwa maji. Asili ya najisi yoyote yaondoshwa. Kwa hivyo wewe Khawla usifanye mushkili, usijitie wasiwasi. Wewe angalia maji uoshe basi. Kisha kuona umeosha maji iko hakuna, lakini hakuna harufu, hakuna chochote, basi wala yadhuruki athari. Kwa nini akaambiwa wala yadhuruki? Yeye aliona ile athari ikibakia ile hedhi tamdhuru yeye, kwamba la, haikudhuru wewe.
Ndio yale kazungumza kwa mwanamke akiwa na hedhi, wengine kwa wakiwakimbia, akimwona huyu kama amekuwa mbovu yote. Mpaka sheria imemwambia mtu akiwa katika hedhi, waweza ukalala na mke wako usimwingilie tu mpaka asafishike. Hivyo inshallah hapa ndo tutakoma. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.